Mwangalie mwanadamu pale ambapo anafanya kosa, anamkosea Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala ni qawiyun dhul quwwati almatin, ana maamuzi, fa'alun lima yurid, lakini si kwa wakati ule anatoa adhabu kwa yule alomfanyia kosa au alomwasi, anamwacha. Hii ni huruma na ni msamaha mkubwa ambao Allah tabaraka wa taala kauweka kwa waja wake. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuwekea tukifanya kosa basi wakati ule utaadhibiwa, hakuna kiumbe yoyote ambaye angebaki katika ulimwengu huu. Kwa tunaelezea msamaha mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kila siku sisi tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamkosea makosa makubwa, lakini bado Allah Tabaraka wa Taala anatuangalia kwa jicho la huruma, anatusamehe, bado anatupa muda. Huenda mja wangu kakosea hapa, huenda akifika pale mbele atarudi kwangu. Ndio msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulivyoenea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Anasema haukupateni msiba nyinyi Waislamu, msiba wowote, tatizo lolote, shida yoyote. Anasema fabima kasabat aydikum, isipokuwa mmetengeneza wenyewe, mmesababisha wenyewe. Ukiona kuna tatizo lolote limekutana na wewe, basi tafakari. Wenzetu waliotangulia katika wema, wao walikuwa wanapokutana na jambo lolote, kama ni adhabu, kama ni maradhi, kama ni shida yoyote, anakaa na tafakari kwamba ni siku gani nimemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya muda anakuja anapata jibu kwamba kuna siku amemwasi Allah Tabaraka wa Taala. Basi hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananikumbusha. Lakini sisi hatuwezi kuwa na utaratibu kama huo. Huu utaratibu walikuwa nao wenzetu ambao wamepata shida kueneza Uislamu. Kwa hiyo anapopata mtihani anarudi, anatafuta historia, anatafuta ni wapi amejikwaa, wapi ameteleza. Anapata majibu kwamba kuna sehemu alimwasi Allah Tabaraka wa Taala, alimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Mwenyezi Mungu anamkumbusha. Kwa hiyo Allah Tabaraka wa Taala anasema halitukuti jambo lolote sisi, iwe ni shida, iwe ni matatizo, isipokuwa fabima kasabat aidikum, ni yale ambayo mmesababisha wenyewe. Sifa ya Allah Tabaraka wa Taala anasema wayafu an kathir, sifa ambayo ni kubwa ambayo wanadamu hatuna. Anasema wayafu an kathir, na anasamehe mengi. Kuna makosa chungu mzima ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasamehe, yani anayapitisha. Yafu ani sayiati. Kuna makosa makubwa hata sisi leo hii tukiangaliana, kila mmoja akiangalia, kipima nafsi yake kutoka asubuhi mpaka sasa hivi, ameshamkosea Mwenyezi Mungu mambo mengi, makosa mengi amkosea. Lakini angalia Allah Tabaraka wa Taala, wayafu an kathir, anasamehe mengi ambayo wewe saa ingine umeyasahau kabisa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe. Wayafu an kathir, anatusamehe. Ni msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uliokuwa mkubwa ambao mwanadamu huwezi kuwa na huruma aina hii. Mwangalie tu ndugu yako akikosea, unamsema mara ngapi? Na saa ingine usimseme katika kikao kimoja, utamsema katika vikao chungu mzima. Ah, ndugu yangu kanikosea, yule kanifanyia hivi, yule kanifanyia kadha, yule na mimi sitomkubali, yule na mimi nitamfanyia hivi, nitamlipizia. Lakini angalia Allah Tabaraka wa Taala, umefanya makosa muda fulani, lakini wakati unafanya kosa lile bado kakupa nguvu. Kuna watu wanafunga safari, anatoka hapa anaenda mkoa mwingine, anaenda kufanya wizi, anaenda mkoa mwingine, anaenda kufanya zinaa, anaenda mkoa mwingine, anaenda kufanya matukio ya ajabu. Yaani anasafiri, anaifuata maasi. Lakini uangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na safari ambayo umeifunga si kwa kumtii Allah Tabaraka wa Taala, badala yake ni kumwasi yeye, lakini bado wayafu an kathir, haja kuadhibu wakati unafanya tukio lile unalofanya, haja kuadhibu, amekuacha. Nini anakusudia Allah Tabaraka wa Taala? Anajua huyu mja wangu huyu ana kheri huyu, yawezekana baada ya muda akarudi kwangu akawa mtu mzuri zaidi kuliko watu wengine, kuliko viumbe wengine. Mwenyezi Mungu anakusamehe. Si kwamba hayaoni unayoyafanya, lakini Mwenyezi Mungu ana huruma kubwa, anakusamehe.
Pamoja na nguvu zako, ukatumia pesa, ukatumia gharama mbalimbali, lakini wayafu an kathir, anasamehe yale makosa. Ana bado anakupa nguvu ya baadaye unaendelea kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakumbuka, unaendelea kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu ana msamaha mkubwa kuliko sisi wanadamu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa yake wayafu an kathir, anasamehe makosa mengine ambayo hatuhesabii sisi, kitu ambacho sisi hatuwezi kuvumiliana, lakini Mwenyezi Mungu anatusamehe. Allah Tabaraka wa Taala katika maneno mengine anasema, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbatin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuchukua sisi, angetuadhibu sisi kwa yale ambayo tunayafanya, kwa yale ambayo tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana. Anasema ma taraka ala dhahriha min dabbatin, Mwenyezi Mungu asingeacha chochote katika viumbe, wote tungekuwa tupo, wote tungekuwa hatupo. Lakini Allah Tabaraka wa Taala anatusamehe sisi. Umeomba msamaha, hujaomba msamaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafunika mengine, hayaangalii, anafunika. Na hakuna ambaye anaweza kuwa na huruma ya namna hii isipokuwa ni Allah Tabaraka wa Taala, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kuna masala ambayo mwanadamu hawezi kuvaa vazi hili, ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anavaa vazi hili. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, ninamwapa yule ambaye nafsi yangu, uhai wangu uko mikononi mwake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yusibu almu'min min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin illa kaffara Allahu anhu biha min khatayahu. Tena kaelezea akasema, hatta shaukatu yushakuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema hakutwi muumini na tatizo lolote, hakutwi muumini na tabu yoyote, hata ni tabu ya kimaisha, hakutwi muumini. Isikilize vizuri hadithi hii, hakutwi muumini na tabu yoyote, wala wasabin, wala maradhi makubwa, wala kutane na mshtuko wa nafsi yake, huzuni, illa kafara Allahu anhu biha min khatayahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa haya majukumu, kampa haya mashida na matatizo, lengo lake yuridu an yukaffira anhu, anataka kumsamehe makosa yake. Kuna watu wanakaa vitandani miaka 4 5, wako vitandani wanaumwa. Dhana ya kibinadamu si tunasema Mwenyezi Mungu anamtesa huyu kiumbe. Subhanallah, wewe hujui shekhi, mja huyu siri yake anaijua Allah Tabaraka wa Taala, ndo anaijua. Kumbe kulala kwake kitandani kwa miaka 4 3 5 6, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala anataka mja wake amchukue hali ya kuwa hana kosa, amemsafisha, ndo anampa shida ya maradhi miaka kadhaa amelala. Kumbe Mwenyezi Mungu anamsamehe makosa yake, anataka akiondoka pale awe msafi. Hii ndio lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tusiangalie tu kwamba kila mtu ambaye anakutwa na tatizo basi huyu amechukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda, ndio anaambia utalala hapa miaka 2, utalala hapa muda fulani, baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukua. Sisi kibinadamu tunasema afadhali bwana anaenda kupumzika. Si anaenda kupumzika, alikuwa anapata tabu pale. Hapana, Mwenyezi Mungu alikuwa anamsafisha makosa yake. Na ukiugua usifikirie, usimdhanie vibaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana dhana nzuri. Na ndio maana tukiwa tunaumwa au tukisikia mwenzetu anaumwa, tunaomba dua la basa tahuru insha Allah au tahurun insha Allah. Huko kuumwa kwako basi iwe ni utakaso, iwe ni usafi. Na hivyo Waislamu ndio tunatakiwa tuwe hivyo.
La basa tahuru insha Allah, kwa maana kwamba ile homa yake iwe ni sehemu ya kutakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndo msamaha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupigia mfano, unaweza ukatembea huko ukachomwa hata na mwiba, usihesabu vibaya, hesabu kwamba hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiondolea matatizo, ananisafisha makosa yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kuzungumza katika hadithi zingine, hadithi ambayo inaelezewa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, anasema ala ukhbirukum bi afdal ayatin fi kitabillahi azza wa jalla hadathana bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ali ibn Abi Talib anasema nikuelezeni au nikusimulieni kuhusiana na aya kubwa ambayo inapatikana katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Masahaba wakawa wako tayari kusikiliza hii ni aya gani hii. Akasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir, halikukuteni jambo lolote, tatizo lolote, isipokuwa ni mmesababisha wenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wayafu an kathir, anasamehe mengi, sio hayo ambayo mnayaona tu, anasamehe mengi. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anakaa yuko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasaufassiruha lak ya Ali, nitakutafsiria aya hii wewe Ali, nitakuelezea aya hii inakusudia nini. Wama asabakum, nasema min maradin au uqubatin au bala'in. Inapokuja wama asabakum min musibatin, hamkutani na jambo lolote au tatizo lolote, yawezekana ni maradhi au balaa au shida yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujue hapa na malengo na wewe. Na katika hadithi nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu anapowapenda watu anawapendelea kheri, Mwenyezi Mungu anawatia katika majaribu, anawatia katika mitihani, ana malengo nao. Yaani watu ambao hana malengo nao Allah tabaraka wa taala hana haja ya kumpa mtu majaribu, lakini wewe ambaye upo karibu na Allah tabaraka wa taala utakutana na mitihani chungu mzima.